Wallahi Waislamu, mtu yoyote akitaka afanikiwe mambo yake, awashike ndugu zake, akae nao karibu, asiwakate. Ni kweli, ukweli usiopingika, mara nyingine ndugu hawabebeki, wana maudhi, unawasaidia wanakusema, lakini ndugu yangu, fanya muwasala, itisalati, wasiliana nao hata yuko wapi, japo kwa simu tu. Haya, vipi huko wazima? Angalau uweke tamaduni, watu wajue katika koo yako lazima kila mmoja umuulize salamu. Jitoe sana katika mambo ya ndugu. Kuna maziko, kuna harusi, kuna michango, kuwa mstari wa mbele. Na shetani asikufitinisheni watu wa tumbo moja mkakinzana, kwa sababu mnapogombana mnalaaniwa na umaskini unafunguka baada ya watu kukatana. Lakini pepo iko wazi, pepo ya dunia na pepo ya akhera, kwa yule mtu ambaye atakaa vizuri na ndugu zake. Hebu fikiria hapo ulipo, huna ndugu uliogombana naye, dada yako hujagombana naye. Mara nyingine si ndugu, tunagombana na wazazi wa kutuzaa kabisa. Kwa hiyo afdalu sadaka, sadaka bora, ala dhi qarabatin, ianze kwa ndugu zako Waislamu. Si tunasaidia sana majamaa, lakini ndugu wako hoi taabani. Ukiambia yule ndugu wa tajiri fulani, huwezi kuamini, yule mdogo wake, mdogo wake hasa, lakini hamsaidia, anasaidia tu jamaa. Kisha baadaye unatafuta mashangingi wanawake, unatembea nao, unawanunulia magari, unawahonga, unawapa kila kitu, wao wanakula vizuri, tena mkali wewe na mashangingi hao. Baadaye wamekupa ukimwi, uko hoi taabani, kisha unarudi tena kwa ndugu. Hawa ndugu wanapata mitihani mikubwa sana, lakini Uislamu haujaja hivyo. Nakumbuka Sayyidina Rasulullah kile kipindi alipomuona baghtatan Jibril pale Jabal Nur pale Maka, alivyotaka akaambiwa iqra, soma, aliogopa sana Mtume. Alivyoachiwa alikimbia mpaka nyumbani kwa mkewe Khadija. Khadija akamwambia, inna Allaha la yukhzika abadan, aslan abadan, Mungu hakukhizishi, Mungu hakudhalilishi Muhammad, Mungu hawezi kukutesa, na hapo kuna kheri. Anauliza, kwa nini nisiteswe na wakati naona mambo makubwa? Akaambia, unajua kwa nini Mungu hakutesi? Hakumwambia kwa sababu wewe unasali sana, unafunga. Alimtajia mambo haya, tizama, liannaka, ndio hili lilichukua la mwanzo, angalia, liannaka taswilu rahimi, aliambiwa hivyo, hii ndio la mwanzo, liannaka taswilu rahimi wa tukri dhaif, kwa sababu tabia hizi mbili hizi Muhammad, Mungu hakufedheheshi. Tasilu rahimi, unaunganisha koo. Miongoni mwa sadaka ya kumtolea baba yako hata baada ya kufa, jali ndugu zako na wale marafiki wa baba zako, tengeneza nao urafiki mwema. Kila ukiwatendea mema yanaenda kule kaburini kwa mzee wako, na kila mtu ambaye anasaidia ndugu kila siku Mungu anampa, anamjazia. Kwa hiyo ndugu wavumiliane, watakane radhi, wasigawane kwa sababu kitu kimetokea. Ni laana kubwa, na mambo makubwa katika dunia hii yametokea sana baada ya watu kukatana ndugu wa damu. Kila yule ambaye ana ndugu amshike vizuri ndugu yake, amthamini ndugu yake, amtake radhi ndugu yake, atembee naye ndugu yake, asaidie ndugu zake. Na ninarudia tena, ndugu hawabebeki, lakini wabebe hivyo hivyo. Utakuta mtu kando ukifanya naye kazi atakutumikia mpaka utashangaa, na maneno ya kileo lakini si ya kidini. Heri ya rafiki kuliko ndugu. Yuko rafiki yangu mmoja ninamsikitikia sana, ananiambia, bwana, wakati nina biashara yangu kubwa, hizi CCT kamera ningezifunga mpaka leo ningekuwa tajiri, kwa sababu nilikuwa namiliki magari mengi, namiliki makampuni, lakini niliona niwaweke ndugu. Nikaamini ile kindugu ndugu, kila nikisafiri nje wananiibia, wananitaifisha mpaka nimebaki hoi, na wote sasa hivi wana hela, mimi sina na hawanisaidii. Hizo ndo fadhila za ndugu, lakini bado huna ruhusa ya kuwatupa. Na mimi nikamwambia, midamu uliwabeba, tunatizama mwisho, wao wataisoma picha na wewe utakuwa bado juu yao, kwa sababu uliwabeba ndugu. Kwa hiyo ndugu ana kero zao nyingi tu.
Lakini wastahimilie. Mara nyingine vichwa vyao havifunguki, lakini unga koo. Alafu jitahidi kutafuta njia yoyote, tengeneza mapenzi. Mwambie mkeo kabisa, kaa na mimi kwa mapenzi, lakini nakuomba umuheshimu dada yangu. Na mara nyingine kile unachompa, kama inawezekana, dada yako au mke wako, na dada yako umpe kile kile. Ukinunua vitenge viwili, hiki ni cha kwako, hiki ni cha dada yangu. Mara nyingine mwanamke mbaya atakwambia au atamwambia dada yako, basi na wewe uolewe na kaka yako. Ambia sasa wewe huna adabu. Na yoyote anayefarikisha ndugu au mtu na mzazi wake amelaaniwa, utakuwa hunifai. Huyu ni dada yangu, siwezi kumtupa. Huyu ni kaka yangu, siwezi kumtupa. Na ninamsikitikia mtu mmoja wallahi. Unajua hasidi ni mbaya. Mtu yoyote anihusudu, anisengenye, lakini sio ndugu wa kuzaliwa. Na inauma kweli. Mtu mmoja ananisikitia, ambia maalim, wallahi kipindi nilivyokuwa na pesa zangu alikuja nimfanyie dua, nilikuwa sikujua mahasidi wangu, kumbe ni ndugu zangu. Anambia kaka yangu mkubwa nilikuwa nambeba, namsaidia kila tukifanya jambo, namsaidia kaka yangu, lakini ishara zilizoanza kutokea mwanzo, nilikuwa sehemu za biashara zangu nikienda nakuta kasiriba maneno mabaya, ananifitinisha na wafanyakazi wengi. Mimi nikawa nawaona wafanyakazi wabaya na afukuza, kumbe ananichongea. Siku nyingine nikapigwa na vibaka na majambazi, kumbe kawaleta kaka yangu. Lakini baadaye Mungu kanipa mtihani, mmedondoka chini, namsikia kwa masikio yangu anasema kiko wapi? Miguu juu. Bwana mdogo alikuwa anajiona kwa familia hatupumui. Huyu anazaliwa naye tumbo moja. Sasa nikifirisika, wewe unafaidika nini? Hawa jamaa hawa watu wa Unguja Unguja, Mwenyezi Mungu awabariki. Nilivyofuatilia historia yao, japo si wote, lakini wengi wanabebana sana Waislamu. Utamkuta mtu kamweka ndugu yake, kamweka mjomba wake, kamweka nani, kamweka katika maliza. Ndio maana Mungu anawafungulia. Na wewe ukitaka ufunguliwe, waite ndugu. Na ndugu yoyote shetani asimchezee kususa, usikasirikie ndugu, ibada zako zote zitakuwa ni mardud. Hii message inshallah nakoma hapa, lakini nitaifanyia mutala, bado sijakinai nilivyoifikisha. Lakini hii message ya ndugu hii, kuna kitu kikubwa kiko moyoni, lakini siwezi kukibainisha. Lakini insha Allah ile chungu yake nitakuja kuielezea wiki ijayo kuhusiana na ndugu. Tunakatana sana, tunashambuliana sana, tunasemana sana, ndugu, ndugu wa damu, ndugu wa damu. Na wewe huna uchamungu wote kama unathamini watu tu msikitini, nyumbani huko hakuna. Na ninakuambia tena, usitenge ndugu zako kwa sababu ya imani yako. Uislamu haujasema hivyo. Dada yangu ni kafiri, sina mpango naye, fi nari jahannama. Mambo hayaendi hivyo. Mfadhilishe, mkirimu, hata kama ni kafiri. Qur'ani ishasema wazee wa injahadaka wakikushurutisha, na aya hii ilishuka kwa sababu ya mjomba wake Mtume Saad bin Abi Waqqas, antushrika billah, umshirikishe Mungu kwa mambo huna ujuzi nao, fala tuti'huma, usiwatii, wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, kila zuri katika dunia wape na ukafiri wao. Dada yako ni Mkristo, mpe anachokitaka, muhudumie, mchanganye na familia, usimtenge kwa sababu yeye ni kafiri. Sayyidina Rasulullah alikuwa akiikaa na ami zake hawakuwa Waislamu, lakini kwa akhlaki zake baadaye wakapata kuslimu. Kwa hiyo Allah Allah, kila mmoja amshike ndugu yake, halafu omba dua, Mwenyezi Mungu, mimi nathamini ndugu zangu, nasaidia ndugu zangu, kile kichache ninachokipata nawapa, na mimi nakuomba Mungu nipe kadha kadha kadha, utaona mambo yako yanafunguka. Lakini wengi tunaomba dua haziendi kwa sababu wazee hatujawapa haki zao, ndugu hatujawapa haki zao. Kila kitu kina haki yake, wape ndugu zako haki zako na mambo yako yatafunguka. Wajazakumullahu khairan ala husni isma'i.